Enduring to the end.
Kuvumilia kwa saburi hadi mwisho.
This morning we left Nakuru early,
Asubuhi ya leo tuliondoka Nakuru mapema
and we came very well.
na tulikuja vyema kabisa.
When we got to Kijabe,
Wakati ambapo tulifika Kijabe,
around the area of Soko Mjinga,
hapo katika maeneo ya Soko Mjinga.
I believe most of us know where it is.
Ninaamini kwamba wengi wetu tunajua mahali ambapo Soko Mjinga ipo.
The traffic that was there was unbelievable.
Kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari ambayo haiwezi kuaminika.
We were made to understand that even people slept there from yesterday.
Na hata tuliweza kujulishwa kwamba kuna watu ambao walilala mahali pale hapo jana, kuanzia jana.
And in the process, I was asking myself, should we turn and go back to Nakuru?
Na kwa wakati huo nilikuwa najiuliza, je, tugeuke turudi Nakuru?
How will we get to Nairobi?
Je, tutafikaje Nairobi?
But in the process, we decided to turn back
Lakini kwa mchakato huo tuliamua tu kugeuka nyuma
and we used another route.
na tulitumia barabara nyingine.
For those of you who know the flyover, there is a flyover somewhere there.
Kwa wale ambao mnajua hiyo flyover ambayo iko mahali pale,
It leads to Thika.
ambaye inaelekea kule Thika.
So we went all the way
Kwa hivyo tulienda moja kwa moja
until Mang'u.
hadi tukafika Mang'u.
But I thank the Lord because we are here.
Lakini namshukuru Bwana kwa sababu tuko mahali hapa.
Though we came in late,
Hata kama tuliingia kuwa tumechelewa,
I thank the Lord that we had an opportunity even to worship.
ninamshukuru Bwana hata tulipata fursa ya kumwabudu.
Because in my mind I was wondering, now we will just go to the altar of the Lord.
Kwa sababu akilini mwangu nilikuwa nasema tu tutaingia katika madhabahu ya Bwana, nishiriki neno,
I share the word. I've not even partaken of the worship experience.
hata sijashiriki katika ibada.
But I thank God because everything works out for good.
Lakini namshukuru Bwana kwa sababu kila kitu kinafanyika bora vyema kabisa.
I want us to look at enduring to the end.
Nataka tuangalie kuvumilia hadi mwisho.
And I believe that I am talking to people here who are born again.
Na ninaamini kwamba ninanenea watu mahali hapa ambao wameokoka.
And we are all looking forward to entering the glorious kingdom of God.
Na sote tunaangalia mbele kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
And we all know that salvation is a journey.
Na sote tunajua ya kwamba wokovu ni safari.
The minute we decided to be born again,
Dakika ambayo tuliamua kuokoka,
we began a journey or even a race
tulianza safari au mbio,
where we know the destination is the kingdom of God.
mahali ambapo tunajua hatima ni ufalme wa Mungu.
But we know on this race and on this journey,
Lakini tunajua katika safari hii na katika mbio hizi haiwezi kuwa rahisi.
it can never be easy. And that is why today I want us just to share about enduring to the end.
Na ndiposa siku ya leo nataka tushiriki kuhusiana na kuvumilia hadi mwisho.
Because we might be here
Kwa sababu huenda tunaweza kuwa mahali hapa
thinking that we are all working and looking forward to entering the glorious kingdom of God.
tukifikiria kwamba sote tunafanya kazi na tunang'ang'ana sana kuingia katika ufalme wa Mungu,
But some of us may have given up along the way.
lakini baadhi yetu labda wamekata tamaa katika barabara.
Some of us may have decided to look back and turn back
Wengine labda waliamua kuangalia nyuma na wakarudi nyuma
and go back to the former old things.
na wakarudia kufanya mambo yao ya zamani.
Some of us may have reached a point
Labda wengine wetu wamefikia wakati
where we feel like it is not worth it.
mahali ambapo tunahisi kama haistahili, haifai.
But I am here to encourage us to endure to the end.
Lakini niko hapa kutuhimiza kuweza kuvumilia hadi mwisho.
And we will get to know, why are we expected to endure?
Na utapata kujua, je, ni kwa nini tunatarajiwa kuvumilia?
Why are we on a daily basis sacrificing much?
Je, ni kwa nini katika kila siku tunajitolea kwa wingi?
Why are we laboring so much
Je, ni kwa nini tunafanya kazi sana kila siku?
on a daily basis? I want us to look at the definition of endurance.
Nataka tuangalie utangulizi wa kuvumilia.
Endurance means
Kuvumilia inamaanisha
continuing to rely on Jesus Christ
kuendelea kumtegemea Yesu Kristo
and holding firm to the faith.
Na kushikilia kwa udhabiti imani.
In other words, it is the ability to withstand hardship or adversity.
Kwa maneno mengine, ni ile hali ya kuweza kustahimili ugumu na magumu yoyote.
Let me repeat.
Wacha nirudie.
Endurance.
Kuvumilia
It means continuing to rely on Jesus Christ
inamaanisha kuendelea kumtegemea Yesu Kristo
and holding firm to the faith.
na kushikilia kwa udhabiti imani.
It is the ability to withstand hardship or adversity.
Ni ile hali ya kuweza kustahimili ugumu.
I want us to look at the Word of God.
Nataka tuangalie neno la Bwana.
The book of Matthew chapter 24,
Kitabu cha Mathayo mlango wa 24
from verse 9 to 13.
kuanzia mstari wa 9 hadi 13.
Matthew chapter 24 from verse 9 to 13.
Mathayo 24 mstari wa 9 hadi 13.
Then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me.
Ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu.
At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other.
Wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana.
And many false prophets will appear and deceive many people.
Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi.
Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
But the one who stands firm to the end will be saved.
Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
There are some versions which say,
Kuna tafsiri ambazo zinasema
the one who endures to the end will be saved.
yeye atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
Dear brethren, we are living at such a time
Wapendwa, tunaishi kwa wakati kama huo
that the Bible indicated is going to happen.
ambayo Biblia ilidokezea kwamba itakuja kutendeka.
We are living at such a time where there is a lot of wickedness on this earth.
Tunaishi kwa wakati ambao kuna uovu mwingi sana katika ulimwengu huu.
And Jesus was telling his disciples
Na Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake,
and preparing them for what was to come ahead.
na alikuwa akiwaandaa kwa kile ambacho kilikuwa kinakuja hapo mbele.
But he was encouraging them
Lakini alikuwa akiwahimiza
that although many of these things will come,
ya kwamba hata kama mambo haya yote yatakuja,
but them that will endure to the end
lakini wale watakaovumilia hadi mwisho wataenda kuokolewa.
are going to be saved. And there are many things that have been listed in the verses that we have just read.
Na kuna mambo mengi sana ambayo yameorodheshwa kwenye zile mistari ambazo tumesoma.
The very things that you can testify of that are currently happening today.
Mambo mengi sana ambayo unaweza kutolea ushuhuda ambayo inafanyika sasa hivi.
If it is the increase of hatred, it is there.
Kama ni kuongezeka kwa chukizo iko mahali hapa.
And the Bible records that even the love of many people will grow cold.
Na Biblia inasema kwamba hata upendo wa watu wengi utapoa.
And we find ourselves in a situation
Na tunajikuta katika hali
where we are living in this world,
mahali ambapo tunaishi katika dunia hii
looking forward to entering the glorious kingdom of God.
tukiangalia kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
But as born-again Christians, how ought we to live
Lakini kama Wakristo waliokoka, je, inatupasaje tuishi vipi
during such a time as this,
katika wakati kama huu?
when there is a lot of wickedness on this earth?
Wakati ambapo kuna uovu mwingi sana katika ulimwengu huu.
Will you endure when people hate you?
Je, utavumilia wakati ambapo watu wanakuchukia?
When people come and abuse you?
Wakati ambapo watu wanakuja na kukutusi,
You have not even done anything.
hata haujafanya chochote, unatembea barabarani
You are walking on the street and somebody just comes and abuses you.
na mtu anakuja na kukutusi.
Will you endure that?
Je, utavumilia hiyo?
You know, we have reached a point where some of us have grown cold feet.
Tumefika mahali ambapo watu wengi wamepoa.
Where some of us have decided not even to advance our salvation, our walk of salvation,
Mahali ambapo baadhi yetu wameacha kuendelea na mwondoko wa wokovu Kwa sababu ya kuogopa.
because of fear. But the word of God tells us, and the Lord knew Jesus was preparing his disciples.
Lakini neno la Bwana linatuambia ya kwamba Yesu alijua, alikuwa akiandaa wanafunzi wake.
And that is why even for us today, we have been prepared and we know the things that are happening right now.
Na ndiposa hata kwetu sisi siku ya leo tunaandaliwa na tunajua mambo ambayo yanatukia sasa hivi.
If it is corruption, it is there.
Kama ni ufisadi iko hapo,
And people expect you to engage in corruption.
na watu wanatarajia kwamba wewe utajihusisha na ufisadi.
But will you do so?
Lakini je, utafanya hivyo au utasimama na utahesabiwa kama yule ambaye ni tofauti, kama yule ambaye ameokoka?
Or will you stand out and be counted as one who is different, as one who is born again? The book of Matthew chapter 10, verse 22.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 22.
And all nations will hate you because you are my followers. But everyone who endures to the end will be saved.
Watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu, lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
The book of Mark chapter 13, verse 13.
Kitabu cha Marko 13:13.
And everyone will hate you because you are my followers. But the one who endures to the end will be saved.
Nao watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu, kwa ajili nyinyi ni wafuasi wangu.
Before you get to those verses, these are the words of our Lord Jesus Christ.
Kabla uangalie maandiko haya, haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And he enumerated quite a number of things that have to happen.
Na aliongezea sana kuhusiana na mambo mengi ambayo alikuwa anakuja kutukia,
And as I've indicated, he was encouraging his disciples
na alikuwa akiwahimiza wanafunzi wake
that they need to endure.
ya kwamba ni lazima wavumilie.
Many a times, you find that people will hate you because of salvation.
Mara nyingi utapata kwamba watu wanakuchukia kwa ajili ya wokovu.
You have not done anything.
Haujafanya chochote,
Just because of the way that we dress,
jinsi tu ambavyo tunavalia, watu wanakuchukia.
people just hate you. Some of us have been rejected.
Baadhi yetu hata wamekataliwa.
You find yourself that even other places, at your workplaces,
Unapata hata katika mahali pako pa kazi,
some people do not even talk to you because they know that you are born again.
baadhi ya watu hata hawakuongeleshi kwa sababu wanajua kwamba wewe umeokoka.
Some of us here are students.
Baadhi yetu mahali hapa ni wanafunzi, labda katika kila siku baadhi yenu mnatusiwa kwa sababu ya vile ambavyo mnavalia,
Probably on a daily basis, some of you are mocked because of the way that you dress, because you profess that you are born again,
kwa sababu wewe hukiri kwamba umeokoka,
because you do not engage in the things that this world believe they are good things.
kwa sababu wewe haujihusishi katika mambo ambayo dunia hii inafikiria kwamba ni mema.
But have you endured?
Lakini je, umevumilia?
I am here to encourage us
Niko hapa kutuhimiza
that we need to endure.
ya kwamba tunahitaji kuvumilia.
Our Lord Jesus Christ knew that there are many things that we have to face on this walk of salvation.
Bwana wetu Yesu Kristo alijua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tutakumbana katika mwondoko huu wa wokovu.
And for you to be considered as being truly born again,
Na kwako wewe kuweza kutambulika kama mtu ambaye ameokoka kikamilifu,
you need to withstand all these things that come your way.
unahitaji kustahimili mambo haya yote ambayo yatakuja kwenye njia yako.
Be it the mockery, be it the rejection, be it the abuses, whatever situation you are facing,
Iwe ni kukejeliwa, iwe ni kukataliwa, iwe ni kutusiwa, hali yoyote ile ambayo unakumbana nayo, tunahitaji kuvumilia,
we need to endure. Because we know at the end of it all,
kwa sababu tunajua mwisho wa mambo haya yote,
even our Lord Jesus was mocked.
hata Bwana wetu Yesu Kristo alikejeliwa.
Our Lord Jesus went through so much.
Bwana wetu Yesu Kristo alipitia mengi sana,
And yet we know that he did not have any sin.
na ili hali tunajua kwamba hakuwa na dhambi yoyote.
The Lord is calling us today to endure.
Bwana anatuita siku ya leo kuvumilia.
And I am here to encourage the Church of Karen.
Na niko hapa kuhimiza kanisa la Karen,
This is not the time for you to be lukewarm.
huu sio wakati wa wewe kuwa vuguvugu.
This is not the time for you to feel like Because somebody has talked ill of you,
Huu sio wakati wa kufikiria kwamba kwa sababu mtu amenena mabaya kuhusu wewe,
you want to give up on serving the Lord.
unataka kukata tamaa kumtumikia Bwana.
This is not the time to sit back
Hii sio wakati wa kuketi nyuma
and say that nimekwazika.
na kusema kwamba mimi nimekwazika, hata siwezi kwenda kanisani.
I cannot even go to church. This is not the time where you need to sit down
Hii sio wakati wa kuketi chini
and you're feeling sorry for yourself.
na unajihurumia wewe mwenyewe.
The Lord is calling us to stand firm,
Bwana anatuita tusimame thabiti,
to hold on to the faith that we profess.
tushikilie imani ambayo tunakiri kwayo,
Because the Lord has given us so much sufficient strength
kwa sababu Bwana ametupatia nguvu nyingi sana ya kuvumilia.
to endure. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to look, there are so many examples of people in the Bible
Nataka tuangalie mifano ya watu wengi sana katika Biblia ambao walivumilia mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya Bwana,
who endured a lot. But because of the Lord, because of the hope that they had,
kwa sababu ya tumaini waliokuwa nayo,
they were willing to endure.
walikuwa tayari kuvumilia.
They were willing to go through hardship.
Walikuwa tayari kupitia magumu, walikuwa tayari kupitia mateso, walikuwa tayari kupitia uchungu kwa sababu ya Bwana.
They were willing to go through suffering. They were willing to go through pain because of the Lord. I don't know whether we have reached that point where as a person, as an individual, you're willing to say, this sickness, I am willing to go with this sickness
Sijui kama tumefikia hali hiyo, mahali ambapo wewe kama mtu kibinafsi uko tayari kusema kwamba ugonjwa huu, niko na hiari ya kuendelea na ugonjwa huu hadi wakati
until such a time when it pleases the Lord to heal me.
ambapo itampendeza Mungu kuniponya, na kama sitaponywa
And if I am not healed, I may not miss out to enter the kingdom of God.
sitakosa kuingia katika ufalme wa Mungu.
We can look at Jesus. He is our perfect example.
Tunaweza kuangalia Yesu, yeye ndiye mfano bora zaidi.
And in the book of Isaiah chapter 53,
Katika kitabu cha Isaia 53 kuanzia mstari wa 3 hadi 9.
from verse 3 to 9. Isaiah chapter 53,
Kitabu cha Isaia mlango wa 53 kuanzia mstari wa 3.
from verse 3. He was despised and rejected, a man of sorrows, acquainted with deepest grief. We turned our backs on him and looked the other way. He was despised and we did not care.
Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae mateso. Kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Yet, it was our weaknesses he carried. It was our sorrows that weighed him down. And we thought his troubles were a punishment from God, a punishment for his own sins.
Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa.
But he was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so we could be whole. He was whipped so we could be healed.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
All of us, like sheep, have strayed away. We have left God's path to follow our own. Yet the Lord laid on him the sins of us all.
Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
He was oppressed and treated harshly, yet he never said a word. He was led like a lamb to the slaughter, and as a sheep is silent before the shearers, he did not open his mouth.
Alionewa na kuteswa, hata hivyo hakufungua kinywa chake. Aliongozwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wamkatae manyoya, hivyo hakufungua kinywa chake.
Unjustly condemned, he was led away.
No one cared that he died without descendants, that his life was cut short in midstream, but he was struck down for the rebellion of my people.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Nani awezaye kueleza kuhusu kizazi chake? Kwa maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu.
He had done no wrong and had never deceived anyone. But he was buried like a criminal. He was put in a rich man's grave.
Hakuwa amefanya kosa lolote, wakamfanyia kaburi pamoja na waovu, pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda ujeuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Our Lord Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo
He went through a lot of suffering.
alipitia mateso mengi sana.
And the Bible tells us that he was despised.
Na Biblia inatuambia kwamba alidharauliwa.
He was rejected by his own people.
Alikataliwa na watu wake wenyewe.
We know that he was beaten.
Tunajua kwamba alichapwa,
Yet he had no sin.
na ilhali hakuwa na dhambi yoyote.
He was pierced.
Alichubuliwa.
And we know the journey even towards the crucifixion.
Na tunajua safari hata kuelekea kusulubiwa kwake.
How he was mocked.
Jinsi alivyotusiwa.
They even spat on his face.
Hata walimtemea mate usoni mwake.
How they ridiculed our Lord Jesus Christ.
Jinsi walivyomkejeli Bwana wetu Yesu Kristo.
But he did not give up.
Lakini hakukata tamaa.
And remember that he did not have any sin.
Na kumbuka kwamba hakuwa na dhambi yoyote.
They leveled accusations against him that were false.
Hayo madai yote ambayo yaliwekwa juu yake yalikuwa ya uongo.
They did all that.
Walifanya hayo yote.
But Jesus, he still forgave them.
Lakini Yesu bado aliwasamehe.
We are even here because of what Jesus went through.
Tuko mahali hapa kwa sababu ya kile ambacho Yesu alipitia.
We know that through his death on the cross,
Tunajua kwamba kupitia kwa kifo chake msalabani tulipokea wokovu wetu.
we received our salvation. But we have the example of Jesus.
Lakini tunao mfano wa Yesu.
How many times have you been mocked?
Je, ni mara ngapi wewe umekejeliwa?
How many times have you been rejected?
Ni mara ngapi umekataliwa?
We have not reached a point where Jesus suffered until up to the point of death.
Hatujafikia wakati ambapo kama Yesu aliteseka hadi kufika kifo chake.
Some of us give up very quickly
Baadhi yetu hukata tamaa kwa urahisi sana
because somebody tells you, I will not pay your fees
kwa sababu mtu anakuambia kwamba sitalipa karo yako kwa sababu unaenda katika kanisa hiyo.
because you're going to that church. And then you decide to give up.
Alafu unaamua kukata tamaa.
Some of us decide to give up quickly
Baadhi yetu huamua kukata tamaa kwa wepesi sana kwa sababu mtu kutoka tu kwa nia mbaya
because somebody out of malice says false things about you.
anasema mambo mabaya kukuhusu wewe.
Have you been despised to the point of death?
Je, wewe umedharauliwa hadi kufika kifo?
We have not reached that point.
Hatujafika kiwango hicho.
But Jesus endured.
Lakini Yesu alivumilia.
He endured to the point of death.
Alivumilia hadi kifo chake.
He did not give up.
Hakukata tamaa.
Hebrews chapter 12, verse 1 to 4.
Kitabu cha Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and let us run with endurance the race God has set before us.
Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside God's throne.
Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Think of all the hostility he endured from sinful people. Then you won't become weary and give up.
Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa.
After all, you have not yet given your lives in your struggle against sin.
Hata hivyo, katika kushindana kwenyu dhidi ya dhambi, bado hamjapigana kiasi cha kumwaga damu yenyu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have an encouragement here. Word of God.
Kwa sababu wewe haujateseka jinsi ambavyo watu katika neno la Bwana walipitia.
We all know Paul, a servant of God.
Sote twamjua Paulo, mtumishi wa Bwana.
And we know his transformation, what he went through.
Na tunajua ile mageuzi yake jinsi ambavyo alipitia.
The time when he was known as Saul.
Wakati ambapo alijulikana kama Saulo.
And we know how he used to kill and persecute the Christians.
Na tunajua jinsi ambavyo alikuwa akiwatesa na kuwaua Wakristo.
He used to go out and kill the Jews.
Alikuwa akienda nje na kuwaua Wayahudi.
But he was transformed.
Lakini alibadilishwa.
And through the transformation,
Na kupitia huko kubadilishwa,
the same zeal that he used to have
ile ari na moto ambayo alikuwa nayo
when he used to persecute the Jews,
wakati ambapo alikuwa akiwatesa Wayahudi,
it is the same zeal that he went out with to minister the word of God with.
ndiyo hiyo hiyo moto na ari ambayo alienda nayo hapo nje kuweza kuhudumu neno la Bwana.
Paul suffered a lot,
Paulo aliteseka mambo mengi sana,
but he continued to forge on.
lakini aliendelea mbele.
He did not give up along the way.
Hakukata tamaa kwenye njia.
He did not grow tired or weary.
Hakuchoka.
The book of 2 Corinthians chapter 11,
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11
from verse 25 to 28.
kuanzia mstari wa 25 hadi 28.
3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I was shipwrecked. Once I spent a whole night and a day adrift at sea.
Mara tatu nilichapwa kwa fimbo, mara moja nilipigwa kwa mawe, mara tatu nimevunjikiwa na meli, nimekaa kilindini usiku kucha na mchana kutwa.
I have traveled on many long journeys. I have faced danger from rivers and from robbers. I have faced danger from my own people, the Jews, as well as from the Gentiles. I have faced danger in the cities, in the deserts, and on the seas. And I have faced danger from men who claim to be believers but are not.
Nimesafiri katika safari za mara kwa mara, nimekabiliwa na hatari za kwenye mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kutoka kwa watu wangu mwenyewe, hatari kutoka kwa watu wa mataifa, hatari mijini, hatari nyikani, hatari baharini na hatari kutoka kwa ndugu wa uongo.
I have worked hard and long, enduring many sleepless nights. I have been hungry and thirsty and have often gone without food. I have shivered in the cold without enough clothing to keep me warm.
Nimekuwa katika kazi ngumu na taabu, katika kukesha mara nyingi, ninajua kukaa njaa na kuona kiu. Nimefunga kula chakula mara nyingi, nimehisi baridi na kuwa uchi.
Then, besides all this, I have the daily burden of my concern for all the churches.
Zaidi ya haya yote, nakabiliwa na mzigo wa wajibu wangu kwa makanisa yote.
Who is weak without my feeling that weakness? Who is led astray and I do not burn with anger?
Je, ni nani aliye mdhaifu nami nisijisikie mdhaifu?
Je, nani aliyekwazwa nami nisiudhike?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are so many things that Paul went through.
Kuna mambo mengi sana ambayo Paulo alipitia.
And the word of God tells us that he reached a point where he was stoned.
Na neno la Bwana linatuambia kwamba alifikia mahali ambapo alipigwa mawe, alichapwa kwa fimbo,
He was beaten. He also encountered shipwreck.
na pia alivunjikiwa na meli.
You can imagine he was in the middle of the sea or ocean.
Unawazia kwamba alikuwa katikati ya bahari au ziwa
And he suffered shipwreck.
na meli yake ikavunjika.
Many a times he has said he even went through without food,
Mara nyingi amesema kwamba alipitia bila kula chakula, bila kunywa maji, bila mavazi.
without water, without clothing. He was despised by his own people.
Alidharauliwa na watu wake wenyewe na alipitia mateso mengi sana.
And he suffered a lot. And I want to come back to us.
Na nataka kurudi kwetu sisi.
How many times have we endured?
Je, ni mara ngapi tumevumilia au ni mara ngapi
Or how many times have we even gone without food?
tumepitia bila kula chakula, bila kuwa na kitu cha kunywa?
Without something to drink? How many times have we gone without even clothing?
Je, ni mara ngapi hata tumejiendeleza bila mavazi na tukavumilia?
And we endured. Some of us, one day you just miss food.
Baadhi yetu labda siku moja unakosa chakula
And you feel like the Lord is not with me.
na unahisi kwamba Bwana hayuko nami.
Why am I suffering this much?
Je, ni kwa nini nateseka hivi?
Some of us, you even have probably just one or two clothes to put on.
Baadhi yetu labda uko na mavazi moja au mawili ya kuvalia
And you start feeling sorry for yourself.
na unaanza kujihurumia
That today I will not even go to church because they will notice I have repeated the same, same cloth that I wore the previous week.
ya kwamba hata siku ya leo sitaenda kanisa kwa sababu watagundua kwamba nimerudia nguo ile ile ambayo nilivalia juma lililopita.
But Paul here went through all that. He did not even have clothes.
Lakini Paulo mahali hapa alipitia mengi sana, hata hakuwa na mavazi.
He even endured robbers.
Alivumilia hata wanyang'anyi.
We have not even gone to that extent that Paul suffered.
Hata hatujafikia kiwango hicho ambacho Paulo aliteseka.
But you can imagine, in spite of all that,
Lakini unaweza kuwazia licha ya hayo yote bado alisimama wima, alivumilia,
he still stood firm. He still endured. He still continued forging on.
aliendelea kusonga mbele
And he continued waiting upon the Lord.
na akaendelea kumngojea Bwana.
But how many times have we grumbled?
Lakini je, ni mara ngapi tumenung'unika?
How many times have we felt like giving up?
Je, ni mara ngapi tumehisi kama tunataka kukata tamaa
Because we feel that the Lord has not provided for us.
kwa sababu tunahisi kwamba Bwana hajanitwalia?
Probably you are working or even looking for work to do.
Labda unafanya kazi au unatafuta kazi ya kufanya,
But because it has not come,
lakini kwa sababu haijakuja unakata tamaa.
you give up.
Ni lazima tupitie mateso mengi sana.
That is what Paul went through.
Hiyo ndiyo ambayo Paulo alipitia.
That is what our Lord Jesus also went through.
Hiyo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo alipitia.
And as Christians, we also know that we have to go through that very same way.
Na kama Wakristo tunajua kwamba tutapitia njia hiyo hiyo.
When you look at the Bible, the book of 2 Timothy chapter 3 verse 12,
Unapoangalia Biblia kitabu cha Timotheo wa pili 3:12,
the Bible tells us that all who desire to live godly in Christ Jesus,
Biblia inatuambia kwamba wote wanaotamani kuishi katika uungu ndani ya Yesu
they must suffer persecution.
ni lazima wateseke na mateso mengi.
Are you willing to suffer persecution?
Je, uko tayari kupitia mateso?
Or for us, we just want to live a comfortable life
Ama kwetu sisi tunataka tuishi maisha ambayo yamestahereka, mahali ambapo hakuna uchungu, hakuna kuteseka,
where there is no pain, where there is no suffering, where you are accepted by everyone.
mahali ambapo unakubalika na kila mtu.
Have we accepted to go through persecution?
Je, tumekubali kupitia mateso?
It is part of our lives.
Hiyo ni sehemu ya maisha yetu.
And I am here to encourage us that even when persecution comes, the Lord will give us enough strength to endure.
Na niko hapa kutuhimiza ya kwamba hata mateso yakija, Bwana atatupatia nguvu nyingi za kuvumilia.
Our Christian walk has to be full of persecutions.
Mtembeo wetu wa Kikristo umejawa na mateso.
I have said that people will hate you for no particular reason.
Nimesema kwamba watu watakuchukia kwa bila sababu,
Just because of the way they look at you,
kwa sababu tu ya vile ambavyo wanakutazama, wanakuangalia vile unavyojiendeleza,
your demeanor, and they just hate you for no particular reason.
na wanakuchukia tu bila sababu yoyote.
But because of that, will you Continuing trusting in God?
Lakini kwa sababu ya hiyo, je, utazidi kumtumainia Mungu?
Will you endure?
Je, utavumilia?
Or now you will give up and say, "Ah, no, I've had enough."
Au sasa utakata tamaa na useme, "Hapana, mimi nimepitia mengi"?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why should we endure to the end?
Je, ni kwa nini inatupasa tuvumilie hadi mwisho?
Why should we endure to the end?
Je, ni kwa nini yatupasa kuvumilia hadi mwisho?
James chapter 1, verse 12.
Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza 12.
And you can write Revelation chapter 2, verse 10. I don't think we'll read Revelation, but you can open for me James chapter 1, verse 12.
Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12.
God blesses those who patiently endure testing and temptation. Afterward, they will receive the crown of life that God has promised to those who love him.
Mungu humbariki yule mtu ambaye anavumilia majaribu na baadaye atapokea tuzo, taji ya maisha, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amewaahidi wote wanaompenda yeye.
The Lord blesses those people who endure.
Bwana huwabariki watu wale ambao wanavumilia,
And we are assured of the crown of life.
na tunahakikishiwa taji ya uzima.
That is the reason why we are born again.
Hiyo ndiyo sababu tumeokoka,
Because there is a crown somewhere awaiting for those people who have endured.
kwa sababu kuna taji mahali fulani ambayo inangojea watu ambao wamevumilia.
And whenever you remember that somewhere there is a crown awaiting for me,
Na mahali popote ambapo unakumbuka kwamba kuna taji ambayo inaningojea,
you will be willing to endure every form of hardship.
utakuwa tayari kuvumilia kila aina yoyote ya mateso.
You will be willing to endure every persecution that comes your way
Utakuwa tayari kuvumilia aina yoyote ya mateso ambayo itakuja katika njia yako,
because of that crown of life.
kwa sababu ya taji hiyo ya uzima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I know it is the desire of all of us
Ninajua kwamba ni tamanio ya kila mmoja wetu
that even as the rapture happens,
ya kwamba hata unyakuzi utakapotendeka
we may be given that crown of life.
tupatiwe hiyo taji ya uzima.
And now we know that for us to even attain that crown of life,
Na sasa twajua ya kwamba sasa kwetu kufikilia hiyo taji ya uzima ni lazima tuvumilie.
we must endure. Please endure the abuses.
Tafadhali vumilia kutusiwa,
Please endure the rejection.
vumilia kukataliwa.
The Lord will give you sufficient grace.
Bwana atakupatia neema ambayo inatosha.
If he was able even to help Paul,
Kama aliweza kumsaidia Paulo, Yesu alivumilia,
Jesus endured. And at the end of the day, he is seated at the right hand of God.
na mwishowe sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu.
And the Lord has promised us in his word
Na Bwana ametuahidi katika neno lake ya kwamba kama tutavumilia, taji hiyo inatungojea.
that if we endure, that crown is awaiting us. Hallelujah. Somebody can give the Lord a hand clap.
Haleluya. Mtu kaweze kumpigia Bwana Yesu makofi.
There is a crown of life awaiting all of us.
Kuna taji ya uzima ambayo inatungojea sisi, na ni ya wale tu ambao watavumilia.
But it is only for them that endure. And I am calling on us.
Na ninatuitia sisi, wacha tuvumilie, wacha tuvumilie.
Let us endure. Let us endure. Them that endure, they are blessed by God.
Wale ambao watavumilia wamebarikiwa na Bwana.
The Lord blesses them.
Bwana Mungu huwabariki.
The Lord releases his blessings
Bwana huachilia baraka zake
on all of them that endure.
kwa wote wanaovumilia.
Are you willing to partake of the blessings of God?
Je, uko tayari kuweza kushiriki baraka za Bwana?
Then please endure.
Basi uvumilia.
Because in all situations that you go through,
Kwa sababu katika hali zote ambazo unapitia, katika kila kitu ambacho tunakumbana nayo, wewe hauko peke yako.
in everything that we face, you are not alone. The Lord is there with you.
Bwana yuko pamoja nawe.
Our God, he is watching.
Bwana wetu anatazama,
And he is able to deliver us.
na yeye ako tayari kutukomboa.
He is able to help us.
Anaweza kutusaidia.
He is our present help in time of need.
Yeye ndiye msaada wetu katika wakati ambapo tuko na shida.
So let us continue holding on unto him.
Basi wacha tuendelee kushikilia kwake.
The word of God tells us that if we continue We endure to the end,
Neno la Mungu linatuambia Kama tutavumilia hadi mwisho,
that God is going to give us.
Mungu anaenda kutupatia.
We are going to receive all that the Lord has promised to us.
Tunaenda kupokea kile ambacho Bwana ametuahidi.
The book of Hebrews chapter 10 verse 35 to 37.
Kitabu cha Waebrania 10:35 hadi 37.
Hebrews chapter 10 verse 35 to 37.
Waebrania 10:35 hadi 37.
So do not throw away this confident trust in the Lord. Remember the great reward it brings you.
Kwa hiyo msiutupe ujasiri wenyu, kwa maana una thawabu kubwa mno.
Patient endurance is what you need now, so that you will continue to do God's will. Then you will receive all that He has promised.
Inawapasa kuvumilia ili mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichoahidi.
For in just a little while, the coming one will come and do not and not delay.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo tu, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
And my righteous ones will live by faith, but I will take no pleasure in anyone who turns away.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye kama akisitasita sina furaha naye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are called to live by faith.
Tunaitwa kuishi kwa imani.
The Lord is calling us to have patience, patient endurance.
Bwana anatuita tuvumilie kwa saburi.
And when we endure, we will do the will of God.
Na wakati ambapo tunavumilia, tutafanya mapenzi ya Mungu.
And the word of God is telling us that we are going to receive everything that the Lord has promised unto us.
Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba tunaenda kupokea kila kitu ambacho Bwana ametuahidi.
Because we know the time that we are living in right now.
Kwa sababu tunajua wakati ambao tunaishi sasa hivi,
The Messiah is about to come.
Masihi yu karibu kuja.
Anytime the Messiah will come.
Wakati wowote Masihi anakuja.
And we know the kind of church that he is coming to take home.
Na tunajua aina ya kanisa ambayo anakuja kupeleka nyumbani.
That is why we need to endure.
Ndiposa tunahitaji kuvumilia.
He has promised us eternal life.
Ametuahidi uzima wa milele.
He has promised us to share. He has gone to prepare a home for us.
Ametuahidi kwamba ameenda kutuandalia makao.
And we have an assurance that he is coming back to take us to those homes.
Na tuna uhakikisho kwamba anarudi tena kutuchukua kwenda kwa zile manyumba.
And when you think about that,
Na unapofikiria kuhusu hiyo,
you will endure everything.
utavumilia kila kitu.
Because God is coming back for people who have endured.
Kwa sababu Bwana anakuja kuwachukua watu ambao wamevumilia.
And the Bible says that he has no pleasure in them that draw back to sin.
Na Biblia inasema kwamba yeye hafurahii wale ambao wanasitasita na kurudi kwa dhambi.
And why would people draw back to sin?
Na je, ni kwa nini watu warudie kufanya dhambi?
Because of fear of men.
Kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu.
Because of fear of rejection.
Kwa sababu ya kuogopa kukataliwa.
Because they don't want to endure.
Kwa sababu hautaki kuvumilia.
But the Lord is saying,
Lakini Bwana anasema,
He's calling on us to endure.
anatuitia kuvumilia.
Because he is coming back very soon.
Kwa sababu anakuja hivi karibuni.
We know the day and the hour is not known.
Tunajua kwamba siku na saa haijulikani, lakini ishara zote ziko hapa.
But all the signs are there. The prophets of the Lord have told us every now and then.
Manabii wa Bwana wametuambia kila wakati
They have seen the coming back of the Messiah.
kwamba wameona kurudi kwa Masihi,
And he is coming back for a bride who is holy.
na anamrudia bibi harusi ambaye ni mtakatifu,
A bride who has not given up.
bi harusi ambaye hajakata tamaa,
A bride who has endured all persecutions.
bi harusi ambaye amevumilia mateso yote,
A bride who has endured all hardship.
bi harusi ambaye amevumilia ugumu wote
And who has waited patiently for him.
na ambaye amemngojea kwa saburi yeye.
Let us endure.
Wacha tuvumilie.
Why should we endure?
Je, ni kwa nini inatupasa tuvumilie?
We endure because at the end of it all, we are going to be saved.
Tunavumilia kwa sababu Mwisho wa mambo haya yote tunaenda kuokolewa.
We saw that in the books that we read earlier from Matthew,
Tuliona hayo yote kutoka kwa vitabu ambavyo tulisoma hapo mwanzoni, Mathayo, kitabu cha Marko.
from the book of Mark. Everyone who endures will be saved.
Kila mtu ambaye atavumilia ataokolewa.
But I want to say this.
Lakini nataka kusema hili.
Overseer Kones read the book of Psalms chapter 34.
Mwangalizi Konesa alisoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19.
Verse 19, the word of God says that many are the afflictions of a righteous person.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mateso ya wenye haki ni wengi, ni mingi sana.
Many, many,
Mingi.
many, many are the afflictions of a righteous person.
Mateso ya wenye haki ni mengi sana,
But the Lord delivers him from them all.
lakini Bwana humkomboa kutoka kwa hayo yote.
We should be encouraged because we have a God who cares for us.
Tunapaswa kuhimizika kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatujali
And he knows the things that we are going through on a daily basis.
na anajua yale ambayo tunapitia kila siku.
He knows the suffering that we are going through.
Anajua ile mateso ambayo tunapitia.
But we are encouraged because the word of God tells us
Lakini tunahimizika kwa sababu neno la Bwana linatuambia
that the Lord will come and deliver us from all our afflictions.
ya kwamba Bwana atakuja na kutuokoa kutoka kwa mateso yote.
How much more are we supposed to depend upon this God?
Je, ni zaidi gani tunapaswa kumtegemea Mungu huyu?
How much more are we supposed to have faith in this God?
Je, ni zaidi gani tunapaswa kuwa na imani ndani ya Mungu huyu?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord is calling us to endure because he knows that we are able to do so.
Bwana anatuita kuvumilia kwa sababu anajua kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo.
And so even when you go, no matter what kind of challenge you're facing,
Na hivyo hata unapoendelea na changamoto yoyote ile ambayo unapitia,
let us endure.
wacha tuvumilie.
Let us not give up.
Wacha tusikate tamaa.
We have not reached a point, as I have said, like Jesus.
Hatujafikia ile wakati kama Yesu
He endured up to the point of death.
alivumilia hadi kifo chake.
We have not been stoned.
Hatujapigwa mawe,
We have not been thrown into the furnace of fire
hatujatupwa katika tanuru la moto
like Shadrach, Meshach, and Abednego.
kama Shadraki, Meshaki na Abednego.
We have not reached that level.
Hatujafikia kiwango hicho.
Do not allow the fact that you have slept hungry
Usiruhusu kauli kwamba umelala njaa
cause you to stop trusting in this God.
inakufanya kwamba ukose kumtumainia Mungu huyu.
Do not allow the fact that at your place of work,
Usiruhusu kauli kwamba katika mahali pako pa kazi kila siku wanakudharau na kukutesa.
every day you are mocked. Do not allow that to make you go back.
Usiruhusu haya ikufanye urudi nyuma.
Do not even allow.
Usiruhusu.
Some of us, even at our family, at family level,
Najua hata baadhi yetu katika ile kiwango cha familia umepitia kukataliwa.
you have faced rejection. Do not allow that to make you to look back.
Usiruhusu haya ikufanye kuangalia nyuma.
Endure to the end.
Vumilia hadi mwisho.
There is a crown awaiting us. Hallelujah.
Kuna taji ambayo inatungojea.
There is a crown awaiting all of us if we do not give up.
Kuna taji ambayo inatungojea sisi sote kama hatutakata tamaa.
Our God is very faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu sana.
He will hold your hand if you continue trusting in him.
Atakushikilia mkono wako kama utaendelea kumtumainia yeye.
Even as I come to the conclusion, I want us to read the book of Romans chapter 8.
Hata ninapofikia tamati, nataka tusome kitabu cha Warumi mlango wa 8.
Romans chapter 8 from verse 35 to 38.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 35 hadi 38.
Can anything ever separate us from Christ's love? Does it mean he no longer loves us if we have trouble or calamity, or are persecuted, or hungry, or destitute, or in danger, or threatened with death?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida au taabu au mateso au njaa au uchi au hatari au upanga?
As it is written,
Jinsi ambavyo imeandikwa,
for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered.
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Lakini katika mambo haya yote tunashinda, naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers,
Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa sio mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uwezo,
neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote zitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Hallelujah. We can give the Lord a mighty hand clap.
Haleluya. Tunaweza kumpigia Bwana makofi makuu.
The word of God is really encouraging us this afternoon.
Neno la Bwana linatuhimiza sana adhuhuri ya leo.
We are more than conquerors through Christ.
Sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo.
And we are being encouraged today
Na tunahimizwa siku ya leo
that whether it is death,
ya kwamba hata iwe ni mauti,
whether it is persecution, it should not separate you from the love of God.
iwe ni mateso, haipasi kukutenga na upendo wa Bwana.
That situation that you are going through,
Hiyo hali ambayo unapitia,
please do not allow it to separate you from the love of God.
tafadhali usiruhusu ikutenge kutoka kwa upendo wa Bwana.
We should reach a point where we stand strong,
Unapaswa kufika mahali unasimama ukiwa thabiti,
knowing that God, He is on our side.
ukijua kwamba Mungu yuko upande wetu.
And that since God is on our side,
Na kwa kuwa Bwana yu upande wetu,
whatever situations come our way,
hali yoyote ile ambayo itakuja kwenye njia yetu, tunaweza kushinda.
we are able to conquer. We are able to overcome.
Tunaweza kushinda.
We are able to emerge out as victors.
Tunaweza kutoka kama washindi kwa sababu Bwana anatusaidia.
Because the Lord is helping us. The Lord is calling us to endure.
Bwana anatuita kuvumilia,
Whether it is death.
iwe ni mauti.
You know, Paul reached a point where nothing else mattered to him because he knew the God that he was serving.
Unajua kwamba Paulo alifikia wakati kwamba hakuna chochote kilichojalisha kwake, kwa sababu alimjua Mungu ambaye alikuwa akimtumikia.
For us, we really have a great privilege.
Kwetu sisi tunayo tunuku kubwa sana.
Many a times you've even heard the mightiest prophets say,
Mara nyingi tumewasikia manabii wakuu zaidi wa Bwana wakisema,
and we know there are other nations out here
na tunajua kwamba kuna mataifa mengine hapo nje
where there is no freedom of religion.
mahali ambapo hakuna uhuru wa dini.
Just getting the Bible to read, you are persecuted.
Kupata tu Biblia kusoma unateswa.
The mightiest prophets have been talking of a church somewhere in Uganda
Manabii wakuu zaidi wa Bwana wamekuwa wakinenea kuhusiana na kanisa kule Uganda,
where people were persecuted because of being believers.
mahali ambapo watu waliteswa kwa sababu ya kuwa waumini.
But you and I, we have not reached that point.
Lakini wewe nami hatujafikia hali hiyo.
We can profess our salvation openly.
Tunaweza kutangaza wokovu wetu kwa uwazi.
We can walk even in the streets and even testify and even just be able to preach to somebody, evangelize to someone.
Tunaweza hata kutembea barabarani na hata kushuhudia na kufanya uinjilisti kwa mtu.
There are places you cannot do that.
Kuna mahali hata huwezi kufanya hivyo.
But you find there are people there who have resolved totally
Lakini unapata kwamba kuna watu mahali pale ambao wameamua kikamilifu
to suffer whatever kind of persecution will come
kuteseka aina yoyote ya mateso ambayo itakuja kwa sababu ya Kristo.
for the sake of Christ. How much more of us?
Je, zaidi gani kuhusiana na sisi?
We have received salvation freely.
Tumepokea wokovu bure bila malipo.
And so the Lord is expecting us to forge on.
Na kwa hivyo Bwana anataka tuendelee kusonga mbele.
We should not allow any petty issue
Hatufai kuruhusu kijisababu chochote kile
to make us give up,
kutufanya tukate tamaa,
to help to make us Look like we are, that God is not there.
Kufanya kwamba kuonekana kama Mungu hayuko hapo, kuweza kufanya wokovu wetu kujihusisha na dhambi.
To compromise our salvation. Let us trust in God.
Wacha tumtumainie Mungu.
The Lord is coming for a church that has endured.
Bwana analijia kanisa ambalo limevumilia, na haitajalisha kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe ni kijana, wewe ni mwanafunzi, hautasimama mbele za Bwana
And it will not matter whether you're a man, whether you're a woman, whether you're a youth, whether you're a student, you will not stand before the Lord and to tell him that you know that I was a youth and the challenges were too many.
na umwambie kwamba unajua mimi nilikuwa kijana na changamoto zilikuwa nyingi sana.
The Lord knows that we are all overcomers.
Bwana anajua kwamba sisi sote ni washindi.
I want to encourage us.
Ninataka kutuhimiza,
Let us endure.
wacha tuvumilie.
The Church of Christ, let us endure whatever issues that come our way.
Kanisa la Kristo, wacha tuvumilie masuala yoyote yale ambayo atakuja kwenye njia yetu.
Please be strong in the Lord.
Tafadhali kuwa na nguvu ndani ya Bwana.
We are not of those who look like they are weak.
Sisi sio wale ambao tunaonekana kwamba tu wadhaifu.
Please stand out courageously.
Tafadhali simama ukiwa na ujasiri.
After all, we have seen what the Lord has done.
Hata hivyo tumeona kile ambacho Bwana amefanya.
We have celebrated and we are still celebrating the healing of HIV AIDS.
Tumesherehekea na bado tutazidi kusherehekea uponyaji wa virusi vya ukimwi.
And just going by that,
Na kuendelea tu kuhusiana na hiyo,
it is a confirmation to us that we have a reason to depend upon this God.
ni hakikisho kwetu sisi ya kwamba tunayo sababu ya kumtumainia huyu Mungu.
He is dependable.
Yeye ni Mungu wa kutumainika.
Let us depend upon this God.
Wacha tumtumainie Mungu huyu.
Let us endure.
Wacha tuvumilie.
If you have been giving up along the way,
Kama umekuwa wa kukata tamaa hapa kwenye njia, huu ndio wakati, hii ndio fursa na nafasi ya kwako wewe kumuuliza Mungu akutie nguvu.
this is the time, this is the opportunity and chance for you to ask the Lord to strengthen you. I want us to stand
Nataka tusimame
and I want us to go before the Lord.
na nataka tuende mbele za Bwana.
Make a resolve today
Fanya uamuzi siku ya leo
that you are going to endure
ya kwamba unaenda kuvumilia
whatever hardship that will come your way.
taabu yoyote ile ambayo itakuja katika njia yako,
That you are going to endure, be it rejection,
ya kwamba unaenda kuvumilia hata kukataliwa,
whatever persecution that will come your way.
mateso yoyote ile ambayo itakuja kwenye njia yako.
Please, you need to make a resolve today
Tafadhali unapaswa kufanya uamuzi siku ya leo ya kwamba unaenda kuvumilia.
that you are going to endure. We ask the Lord to strengthen us.
Tunaambia Bwana atutie nguvu.
Please tell the Lord that he may strengthen you today.
Mwambie Mungu akutie nguvu siku ya leo,
That though the afflictions may come and they are many,
ya kwamba hata kama mateso yatakuja na ni mengi,
we are encouraged in the Lord.
tunahimizwa ndani ya Bwana.
The Lord has promised us that he will deliver us from them all.
Bwana ametuahidi ya kwamba atatukomboa kutoka kwa mateso hayo yote.
So we are calling on the name of the Lord this afternoon.
Kwa hivyo unamwitia jina la Bwana adhuhuri ya leo.
He is not a man for him to lie.
Yeye si mwanadamu aseme uongo.
The Lord is calling us just to seek him.
Bwana anatuitia kumtafuta yeye.
Ask him to help you today
Mwambie akusaidie siku ya leo katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako,
in your life, in your family, at your workplace, whatever area you are in,
mahali popote ulipo, akutie nguvu,
to strengthen you, to help you withstand every challenge that may come.
akusaidie ukaweze kustahimili changamoto yoyote ile ambayo itakuja.
Please take a minute or two
Tafadhali chukua dakika au dakika mbili kwenda mbele za Bwana
to go before the Lord and ask him to help you.
na umwambie akusaidie.
If in any way you had gone astray,
Kama kwa njia yoyote ile ulikuwa umepotoka,
in any way that you had given up,
kwa njia yoyote ile kama ulikuwa umekata tamaa,
please repent before the Lord.
tafadhali tubu mbele za Bwana, muulize akusamehe
Ask him to forgive you because of the many times that you decided to look back.
kwa sababu ya mara nyingi sana ambayo uliamua kuangalia nyuma.
We have seen today that the Lord has no pleasure
Umeona kwamba siku ya leo Bwana hafurahii kwa wale ambao wanarudi nyuma, kwa wale ambao wanaangalia nyuma.
in them that draw back, in them that look back. Ask the Lord to strengthen you.
Mwambie Bwana akutie nguvu.
Ask the Lord to help you.
Mwambie Bwana akusaidie.
Even though the issues, the circumstances may be hard or difficult,
Hata kama changamoto ni ngumu, ni nyingi sana,
ask the Lord to strengthen you today.
mwambie Bwana akutie nguvu siku ya leo katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Darkness, Jehovah. Oh, my Lord, my God, Jehovah, my colleagues may talk ill of me in so many ways. Jehovah, I will not give up, my Father. May you strengthen me, oh Lord God Almighty, my walk of salvation. I really repent, my God, for the many times that I have looked back. I really repent, Jehovah, for the many times that I have given up, oh God. You have prayed, you have said that I need to endure, Jehovah, my Lord and my God. I really repent, oh Jehovah, because of my many sins, that I gave up and listened, Jehovah, to the ways of this world. I conformed to the patterns of this world, oh Lord God Almighty. I repent, I repent because of my quest to be accepted, Jehovah. I repent, my God. Forgive me, my Lord and my God. I have not suffered to the point of death, oh Jehovah. I pray today, my Father, that you may help me. I have made a resolve in my heart, Jehovah, to seek you, my Father, to walk in your holy ways, Jehovah, to endure the shame, to endure the mockery and the rejection, Jehovah, for your sake. Because I desire, my Father, to enter your glorious kingdom. I desire, Jehovah, to receive that crown of life. Help us, my Father and my God. We gather here in your name, Jehovah, that you may strengthen us, my Father. We have gathered here, oh Lord God Almighty, that you may help us, my God. We need you to strengthen us, Jehovah. We need your Holy Spirit, my Father, to help us. Though, Jehovah, there are many challenges. Though, my God, there are many issues that we are going through in our lives. Strengthen us, oh my Redeemer. In the mighty name of Jesus, oh Lord God Almighty, help us, Holy Spirit. Help us, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Leo nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Ambia Jehova umemkimbilia mchana wa leo. Kwa hakika tukimkimbilia Jehova hatutaaibika. Atatutia nguvu, atatusaidia. Ni yeye atatupigania katika kila hali. Atatupatia nguvu ya kustahimili kila chochote ambacho hata mwovu shetani ataleta katika maisha yetu. Ambia Jehova akusaidie mchana wa leo. Kwa hakika tumemkimbilia, na ambaye anamkimbilia Jehova hawezi akaaibika. Jehova tusaidie, tusaidie Jehova. Tunakuhitaji katika maisha yetu mchana wa leo. Hatuwezi kupitia kwa nguvu zetu, hatuwezi kupitia kwa maarifa yetu. Ninaomba Jehova utusaidie. Tumekukimbilia mchana wa leo. Tunatambua ya kwamba wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye msaada wetu wa karibu. Tusaidie Jehova. Milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike. We can stand on our feet and worship the Lord.
Want us to repeat this prayer together.
Nataka turudie ombi hili pamoja.
We can lift up our hands
Tunaweza kuinua mikono yetu juu
and repeat this prayer.
na urudie ombi hili.
Tuseme, Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wa moyo wangu. Ninaomba unisamehe kila mara ambapo nilikata tamaa, nikakubaliana na dunia. Ninatubu kila dhambi na makosa ambayo nimetenda. Ninaomba unisamehe. Safisha moyo wangu na damu takatifu ya Yesu Kristo. Unijaze kwa Roho Mtakatifu, aniandae kwa kuja kwako. Mchana wa leo nimeokoka. Ninaomba Yesu Kristo unisaidie, unitie nguvu, nisikate tamaa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Our dear Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
today
siku ya leo
we worship and honor your holy name.
tunaabudu na kulitukuza jina lako takatifu.
Thank you for reminding us of the need to endure.
Asante kwa kutukumbusha hitaji la kuvumilia.
Thank you because you are helping us, dear Lord.
Asante kwa sababu unatusaidia Baba wetu mpendwa.
And I ask you, our Lord God Almighty,
Na ninakuomba Bwana wetu Yesu
that you may strengthen all of us
ya kwamba ututie nguvu sisi sote
in this walk of salvation,
katika mtembeo huu wa wokovu,
that whatever the persecutions may come our way,
ya kwamba mateso yoyote yale ambayo yatakuja kwenye njia yetu,
we are going to depend upon you.
tunaenda kukutegemea wewe.
Strengthen us, dear Lord.
Tutie nguvu Bwana.
Help us to not look back.
Tusaidie tusiangalie nyuma.
We submit under your authority.
Tunajitiisha chini ya mamlaka yako.
We submit under the authority of the blood of Jesus.
Tunajitiisha chini ya mamlaka ya damu ya Yesu.
We submit under the authority of the mighty Holy Spirit,
Tunajitiisha chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, ya kwamba atusaidie, ya kwamba atuongoze katika mtembeo wetu wa wokovu.
that he may help us, that he may lead us in our walk of salvation. Thank you, Jehovah, because I know from today henceforth,
Asante Yehova, kwa sababu ninajua kuanzia leo kuendelea maisha yetu haitabaki sawia tena.
our lives will not be the same again. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaliheshimu na kulitukuza jina lako,
We honor and we bless your holy name. For we do pray this in the name of God the Father,
kwa maana tunaomba haya katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
Amina.
Amen. Let us give the Lord a mighty hand clap.
Wacha tumpigie Bwana.